Kama mwenyekiti aliitisha mkutano wa hadhara ili kupata baraka toka kwa wananchi. Akawaelekeza wananchi kwamba kuna mtu amefika hapa anataka aanzishe shule ya michezo kanda ya kusini. Je, mnasemaje? Watu kwa kweli waliafiki kwa sababu lile swala kama hilo ni jema kwa wananchi majirani. Tukaambia eneo ni hili hapa, lakini ile eneo alipo empty, eneo lote na watu. Kuna miliki wa watu wamepewa ile eneo kisheria na wanamiliki ile eneo. Kwa sasa ili kuipata ile eneo inabidi watu hao inabidi walipe. Kama kulipa maana kama unakubaliana kulipa sawa, basi itabidi tuwaite wale wote wanaomiliki eneo hili hapa, tukae nao, ukae nao na ujadiliane nao kuweza kuwalipa watu hapo. Ndipo ufanyike utaratibu mwingine. Akasema sawa, hamna shida. Ninaomba hili swala lisitishwe kwamba hapa hamna malipo yaliyofanyika wala taratibu zilizofanyika. Hata mimi nashangaa ili kitu, ndio maana nimeshtuka, nimekuja nimepigia simu kwa mwenye kitu wa kijiji. Kwa maana nachoomba ili zoezi lisitishwe.
Mwelekezi kamishna wa ardhi kuhakikisha anafanya rectification ya hati hiyo iliyotolewa kwa Bwana Steven, ambapo wananchi hamkushirikishwa na wala fidia haikulipwa. Maamuzi yangu leo ni kwamba hiyo hati iondolewe, papimwe tena. Na inaondolewa hati hiyo kwa sababu taratibu hazikufuatwa. Wananchi wa asili pale wapimiwe na wamilikishwe maeneo yao. Mimi natarajia baada ya siku ya 31 mchakato huo umeshaanza kukamilika. Na hapa ninafahamu ni wananchi 30 karibia ambao maeneo yao yalipimwa bila ridhaa yao, bila fidia. Ninatarajia kuona wananchi 30 wamemilikishwa maeneo yao.
Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa waziri wa ardhi, majibu aliyotoa kwa GSC tulipokuwa tunalalamika katika ardhi yetu iliyokuwa tumeporwa. Kweli ametuangalia kilio chetu, kweli ametoa majibu yaliyo sahihi kwamba ardhi hii ipo imerudia kwenye mikono yetu. Kwa hali tangu sasa na kuendelea, manispaa waende wakapime ardhi yetu ile, kutupa haki miliki iwe mikononi mwetu sisi wenyewe wananchi wa Mwanamonga.
Kama mwenyekiti aliitisha mkutano wa hadhara ili kupata baraka toka kwa wananchi. Akawaelekeza wananchi kwamba kuna mtu amefika hapa anataka aanzishe shule ya michezo kanda ya kusini. Je, mnasemaje? Watu kwa kweli waliafiki kwa sababu lile swala kama hilo ni jema kwa wananchi majirani. Tukaambia eneo ni hili hapa, lakini ile eneo alipo empty, eneo lote na watu. Kuna miliki wa watu wamepewa ile eneo kisheria na wanamiliki ile eneo. Kwa sasa ili kuipata ile eneo inabidi watu hao inabidi walipe. Kama kulipa maana kama unakubaliana kulipa sawa, basi itabidi tuwaite wale wote wanaomiliki eneo hili hapa, tukae nao, ukae nao na ujadiliane nao kuweza kuwalipa watu hapo. Ndipo ufanyike utaratibu mwingine. Akasema sawa, hamna shida. Ninaomba hili swala lisitishwe kwamba hapa hamna malipo yaliyofanyika wala taratibu zilizofanyika. Hata mimi nashangaa ili kitu, ndio maana nimeshtuka, nimekuja nimepigia simu kwa mwenye kitu wa kijiji. Kwa maana nachoomba ili zoezi lisitishwe.
Mwelekezi kamishna wa ardhi kuhakikisha anafanya rectification ya hati hiyo iliyotolewa kwa Bwana Steven, ambapo wananchi hamkushirikishwa na wala fidia haikulipwa. Maamuzi yangu leo ni kwamba hiyo hati iondolewe, papimwe tena. Na inaondolewa hati hiyo kwa sababu taratibu hazikufuatwa. Wananchi wa asili pale wapimiwe na wamilikishwe maeneo yao. Mimi natarajia baada ya siku ya 31 mchakato huo umeshaanza kukamilika. Na hapa ninafahamu ni wananchi 30 karibia ambao maeneo yao yalipimwa bila ridhaa yao, bila fidia. Ninatarajia kuona wananchi 30 wamemilikishwa maeneo yao.
Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa waziri wa ardhi, majibu aliyotoa kwa GSC tulipokuwa tunalalamika katika ardhi yetu iliyokuwa tumeporwa. Kweli ametuangalia kilio chetu, kweli ametoa majibu yaliyo sahihi Kwamba ardhi hii ipo imerudia kwenye mikono yetu. Kwa hali tangu sasa na kuendelea, manispaa waende wakapime ardhi yetu ile, kutupa haki miliki iwe mikononi mwetu sisi wenyewe wananchi wa Mwanamonga.
Kama mwenyekiti aliitisha mkutano wa hadhara ili kupata baraka toka kwa wananchi, akawaelekeza wananchi kwamba kuna mtu amefika hapa anataka aanzishe shule ya michezo kanda ya kusini. Je, mnasemaje? Watu kwa kweli waliafiki, kwa sababu lile swala kama hilo ni jema kwa wananchi majirani. Tukaambia eneo ni hili hapa, lakini ile eneo alipo empty, eneo lote na watu, kuna miliki wa watu wamepewa ile eneo kisheria na wanamiliki ile eneo. Kwa sasa ili kuipata ile eneo inabidi watu hao inabidi walipe. Kama kulipa, maana kama unakubaliana kulipa sawa, basi itabidi tuwaite wale wote wanaomiliki eneo hili hapa, tukae nao, ukae nao na ujadiliane nao kuweza kuwalipa watu hapa, ndipo ufanyike utaratibu mwingine. Akasema sawa, hamna shida. Ninaomba hili swala lisitishwe kwamba hapa hamna malipo yaliyofanyika wala taratibu zilizofanyika. Hata mimi nashangaa ili kitu, ndio maana nimeshtuka, nimekuja nimepigia simu kwa mwenye kitu wa kijiji, kwa maana nachoomba ili zoezi lisitishwe.
Mwelekezi kamishna wa ardhi kuhakikisha anafanya rectification ya hati hiyo iliyotolewa kwa Bwana Steven, ambapo wananchi hamkushirikishwa na wala fidia haikulipwa. Maamuzi yangu leo ni kwamba hiyo hati iondolewe, papimwe tena. Na inaondolewa hati hiyo kwa sababu taratibu hazikufuatwa. Wananchi wa asili pale wapimiwe na wamilikishwe maeneo yao. Mimi natarajia baada ya siku ya 31 mchakato huo umeshaanza kukamilika. Na hapa ninafahamu ni wananchi 30 karibia ambao maeneo yao yalipimwa bila ridhaa yao, bila fidia. Ninatarajia kuona wananchi 30 wamemilikishwa maeneo yao.
Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa waziri wa ardhi, majibu aliyotoa kwa GSC tulipokuwa tunalalamika katika ardhi yetu tuliyokuwa tumeporwa. Kweli ametuangalia kilio chetu, kweli ametoa majibu yaliyo sahihi kwamba ardhi hii ipo imerudia kwenye mikono yetu. Kwa hali tangu sasa na kuendelea, manispaa waende wakapime ardhi yetu ile, kutupa haki miliki iwe mikononi mwetu sisi wenyewe wananchi wa Mwanamonga.
Kama mwenyekiti aliitisha mkutano wa hadhara ili kupata baraka toka kwa wananchi, akawaelekeza wananchi kwamba kuna mtu amefika hapa anataka aanzishe shule ya michezo kanda ya kusini. Je, mnasemaje? Watu kwa kweli waliafiki, kwa sababu lile swala kama hilo ni jema kwa wananchi majirani. Tukaambia eneo ni hili hapa, lakini ile eneo alipo empty, eneo lote na watu, kuna miliki wa watu wamepewa ile eneo kisheria na wanamiliki ile eneo. Kwa sasa ili kuipata ile eneo inabidi watu hao inabidi walipe. Kama kulipa, maana kama unakubaliana kulipa sawa, basi itabidi tuwaite wale wote wanaomiliki eneo hili hapa, tukae nao, ukae nao na ujadiliane nao kuweza kuwalipa watu hapa, ndipo ufanyike utaratibu mwingine. Akasema sawa, hamna shida. Ninaomba hili swala lisitishwe kwamba hapa hamna malipo yaliyofanyika wala taratibu zilizofanyika. Hata mimi nashangaa ili kitu, ndio maana nimeshtuka, nimekuja nimepigia simu kwa mwenye kitu wa kijiji, kwa maana nachoomba ili zoezi lisitishwe.
Mwelekezi kamishna wa ardhi kuhakikisha anafanya rectification ya hati hiyo iliyotolewa kwa Bwana Steven, ambapo wananchi hamkushirikishwa na wala fidia haikulipwa. Maamuzi yangu leo ni kwamba hiyo hati iondolewe, papimwe tena. Na inaondolewa hati hiyo kwa sababu taratibu hazikufuatwa. Wananchi wa asili pale wapimiwe na wamilikishwe maeneo yao. Mimi natarajia baada ya siku ya 31 mchakato huo umeshaanza kukamilika. Na hapa ninafahamu ni wananchi 30 karibia ambao maeneo yao yalipimwa bila ridhaa yao, bila fidia. Ninatarajia kuona wananchi 30 wamemilikishwa maeneo yao.
Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa waziri wa ardhi, majibu aliyotoa kwa GSC tulipokuwa tunalalamika katika ardhi yetu tuliyokuwa tumeporwa. Kweli ametuangalia kilio chetu, kweli ametoa majibu yaliyo sahihi kwamba ardhi hii ipo imerudia kwenye mikono yetu. Kwa hali tangu sasa na kuendelea, manispaa waende wakapime ardhi yetu ile, kutupa haki miliki iwe mikononi mwetu sisi wenyewe wananchi wa Mwanamonga.
Kama mwenyekiti aliitisha mkutano wa hadhara ili kupata baraka toka kwa wananchi, akawaelekeza wananchi kwamba kuna mtu amefika hapa anataka aanzishe shule ya michezo kanda ya kusini, je, mnasemaje? Watu kwa kweli waliafiki, kwa sababu lile swala kama hilo ni jema kwa wananchi majirani. Tukaambia eneo ni hili hapa, lakini ile eneo alipo empty, eneo lote na watu, kuna miliki wa watu wamepewa ile eneo kisheria na wanamiliki ile eneo. Kwa sasa ili kuipata ile eneo inabidi watu hao inabidi walipe. Kama kulipa, maana kama unakubaliana kulipa sawa, basi itabidi tuwaite wale wote wanaomiliki eneo hili hapa, tukae nao, ukae nao na ujadiliane nao kuweza kuwalipa watu hapa, ndipo ufanyike utaratibu mwingine. Akasema sawa, hamna shida. Ninaomba hili swala lisitishwe kwamba hapa hamna malipo yaliyofanyika wala taratibu zilizofanyika. Hata mimi nashangaa ile kitu, ndio maana nimeshtuka, nimekuja nimepigia simu kwa mwenye kitu wa kijiji, kwa maana nachoomba ili zoezi lisitishwe.
Mwelekeze kamishna wa ardhi kuhakikisha anafanya rectification ya hati hiyo iliyotolewa kwa Bwana Steven, ambapo wananchi hamkushirikishwa na wala fidia haikulipwa. Maamuzi yangu leo ni kwamba hiyo hati iondolewe, papimwe tena. Na inaondolewa hati hiyo kwa sababu taratibu hazikufuatwa. Wananchi wa asili pale wapimiwe na wamilikishwe maeneo yao. Mimi natarajia baada ya siku ya 31 mchakato huo umeshaanza kukamilika. Na hapa ninafahamu ni wananchi 30 karibia ambao maeneo yao yalipimwa bila ridhaa yao, bila fidia. Ninatarajia kuona wananchi 30 wamemilikishwa maeneo yao.
Kwa kweli tunashukuru sana ujio wa waziri wa ardhi, majibu aliyotoa kwa GSC tulipokuwa tunalalamika katika ardhi yetu tuliyokuwa tumeporwa. Kweli ametuangalia kilio chetu, kweli ametoa majibu yaliyo sahihi kwamba ardhi hii ipo imerudia kwenye mikono yetu. Kwa hali tangu sasa na kuendelea, manispaa waende wakapime ardhi yetu ile, kutupa haki miliki iwe mikononi mwetu sisi wenyewe wananchi wa Mwanamonga.